Asante sana. Kabete hamjambo? Kabete hamjambo? Murega. Murego Rengi. Tuko na furaha sana kwa sababu nyinyi mumetukaribisha hapa kwa furaha. Mumekaribisha baba ambao yeye atakuwa rais wa Kenya wa tano tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Lakini hiyo ni nyinyi mjitokeze kwa wingi ili mumupigie kura. Ukisikia ile manifesto yake na vile amesema kazi ile atafanyia vijana, kina mama, watoto wote wetu waende shule, tupewe matibabu ambao hatutakuwa na shida tena. Ni nani anaweza sasa kukosa kumupigia kura? Tunakuja kuomba kura ya baba na tunakuja kuomba kura ya gavana. Tutakuja kuomba kura ya wale wamesimama na Jubilee na Azimio. Muko tayari? Muko tayari? Lakini niwaulize just swali moja tu. Huyu mtu akitembea na ametembea hapa na anasema ataletee watoto wetu wheelbarrows. Jameni, mimi nikiingia hapa niliona pahali nguo inatengenezwa pale, Manufacturing Company Limited. Si hawa ni vijana wetu wanafanya kazi huko? Na yeye hawezi akaelewa nyinyi mnataka kazi kama pale mtengeneze nguo ili nyinyi muweze kupata pesa yenu wenyewe. Baba hataki kuona ati tunaomba pesa, tunataka sisi kujifanyia kazi. Vijana hapa wanataka waende kazi, wafanye manufacturing, watengeneze nguo, watengeneze viatu, watengeneze mipira, na kila mtu awe na kazi yake mwenyewe. Lakini hii yake anasema kazi ni kazi. Ukisema kazi ni kazi, wewe mtoto wako ni ambassador huko Italy. Kwa nini usilete mtoto wako aendeshe wheelbarrow hapa na yule na wewe uende uwe ambassador Italy? Au si hivyo? Mnasema namna gani? Huyu ni mtu ambaye mdomo yake saa yote ni ya uongo, uongo, uongo. Tumefanya na yeye. Akitembea hapa anasema oh, bei ya chakula iko juu sana. Na yeye tunajua ndio yeye analeta mahindi kutoka Mexico, analete Kenya. Yeye ndiye analete sukari kutoka Brazil, alete Kenya. Ndio pesa anatembea akipatia vijana. Mtakubali mtu kama huyo? Mtamkubali mtu kama huyo? Nionyeshe kura ile mtapatia baba tarehe 9. Nionyeshe kwa mkono. Nionyeshe kwa mkono. Hapa hakuna mchezo. Hapa hakuna mchezo. Tunataka serikali ambayo itaangalia maslahi ya kila mmoja wetu. Vijana, kina mama, wazee, sisi zote tukiwa ndani ya hiyo serikali.